Alisema mwongozo, mwingine alisema jambo la dharura. Sasa jambo la dharura, Mheshimiwa Bahati Ndingo.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Nimesimama kuomba bunge lako tukufu liahirishwe kwa muda tujadili jambo la dharura kwa kanuni namba 54. Ni swala zima la usalama wa raia wetu. Mheshimiwa Spika, tumeendelea kupata taarifa na kuona taarifa mbalimbali. Jana mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na Panya Road wameendelea kuvamia, wanaendelea na uvamizi kwenye makazi ya watu na barabarani, lakini jana tumesababishiwa mauti ya huko Dar es Salaam, wamesababishiwa mauti ya raia. Lakini vile vile vikundi kama hivi vimeendelea kuenea nchini. Mara wanajiita watu kazi, kikundi kama hicho huko mkoani Mara na kwenyewe kunaendelea na matukio hayo. Lakini Dodoma jimboni kwa Mheshimiwa Chaya pia Mheshimiwa diwani amevamiwa. Kwa hiyo ni matukio ambayo Mheshimiwa Spika yanaendelea kwa kasi. Lakini vile vile hata hapa Dodoma baadhi ya waheshimiwa wabunge tayari wameshavamiwa na vikundi mbalimbali vya vijana hao. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni dharura. Ninaomba kwa unyeti wake bunge liahirishwe kwa muda tuweze kulijadili hapa bungeni kuishauri serikali. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, kaeni kwanza. Kanuni zinataka nikishajiridhisha ndo nimpe fursa atoe maelezo yake, alafu ndo nijue kama hiyo hoja inaingia kwenye dharura au hapana. Lazima nijiridhishe. Kwa hiyo haya ni maelezo yake ya awali. Hoja atatoa baadaye ambayo ndio itabidi muunge mkono. Nadhani imeeleweka, sio? Haya, nimsikilize mheshimiwa kabla sijatoa uamuzi kuhusu hili. Mheshimiwa Abona.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 54(1) na mimi nilikuwa ninaomba ridhaa yako kuahirishwa kwa Bunge ili tuweze kujadili swala ambalo linaendelea katika mikoa mbalimbali ambalo linahusiana na mambo ya usalama na vikundi maarufu kwa jina la Panya Road ambalo linaendelea sana sana mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kujadili. Mheshimiwa Spika, naomba ridhaa yako.
Waheshimiwa wabunge, wamesimama wabunge wawili hapa. Kwanza alisimama Mheshimiwa Bahati Ndingo kwa mujibu wa kanuni ya 54 akitaka bunge liahirishwe kwa muda ili tuweze kujadili jambo ambalo yeye ameona ni la dharura, na ametoa maelezo yake hapa kwa kirefu. Ameeleza kuhusu jambo hilo linasimama kwenye hoja ya usalama wa raia, na ameeleza sasa sehemu ya pili kwamba inasimama pia kwenye usalama wa raia, lakini la pili ni usalama wa mali zao. Waheshimiwa Bunge, kanuni ya 54 inatoa fursa kwa mbunge kusimama na kueleza yale maelezo ya awali, alafu iwapo spika ataridhika kwamba jambo hilo linatimiza masharti yaliyowekwa katika kanuni ya 55, basi spika ataitoa hoja hiyo ili atampa fursa huyo mwenye hoja ili atoe maelezo kwa kirefu, alafu atatoa hoja hiyo ili bunge liendelee kujadili. Waheshimiwa Bunge, jambo hili kwa masharti ya kanuni ya 55 ni jambo ambalo sisi kama bunge ni dhahiri tungeweza kulijadili, lakini kwa namna lilivyo na kwa namna kanuni yetu ya 55 ilivyoweka masharti, hili ni moja ya mambo ambayo linaangukia katika kifungu cha tatu, kifungu kidogo cha tatu cha kanuni ya 55, na kwa hivyo ukisoma pia masharti hayo hayo ya kanuni ya 55 fasili ya kwanza na ya pili, hili ni jambo ambalo linapaswa kushughulikiwa na serikali katika utaratibu wa kawaida. Lakini maana yake kwa ujumla kuhusu hoja hiyo ni kwamba sitaitoa ijadiliwe na bunge kwa sababu ya masharti ambayo tumeyaweka sisi wenyewe kwenye kanuni ya 55. Kwa hivyo litashughulikiwa na serikali kwa utaratibu wa kawaida. Lakini Kwa sababu Mheshimiwa Bahati namna alivyolieleza jambo hili, namna ambavyo limeshaathiri maisha ya mtu ama watu, limeshaathiri mali za watu. Na jana tulizungumza pia hapa, athari zinaenda mbali zaidi ya hapo. Sasa pamoja na kwamba kanuni inasema serikali itashughulikia katika utaratibu wa kawaida, utaratibu huu wa kawaida sio kwamba itachukua kama yale mambo mengine yote inavyokuwa, hapana. Ni kwamba tunaipa fursa serikali ilishughulikie jambo hili kwa haraka. Yaani kanuni inavyosema utaratibu wa kawaida ni kwamba utaratibu wa kawaida kwa maana ya sheria ile ambayo inashughulika na mambo haya inatoa fursa ya serikali kuchukua hatua, na serikali inao huo uwezo wa kuchukua hatua. Tulishapata hizo changamoto nchi hii na serikali ilifanya kazi na hayo mambo yakaisha kabisa. Tunaamini hata hili mnao uwezo wa kulimaliza. Sasa leo nimesema kwa mazingira ya kanuni ya 55 na jambo lenyewe namna lilivyoletwa, masharti haya yanataka nielekeze serikali kuchukua utaratibu wa kawaida, mlifanyie kazi jambo hili kwa haraka, kwa sababu zile athari sio tu kwa sababu na wabunge wameathirika, maana wabunge wameathirika mali zao, lakini hata sio kwa maana ya maisha, lakini kimsingi hata maisha yangeweza kuchukuliwa kwa sababu wako walioumizwa na matukio haya, lakini sio kwa sababu ni ya wabunge, ni kwa sababu hata huko nje wananchi wanapata athari. Kwa hiyo serikali ichukue hatua za haraka kushughulikia jambo hili. Waheshimiwa wabunge, nimezungumza hivyo kwa jumla kwa sababu Mheshimiwa Bahati alisema jambo hili hili na Mheshimiwa Bonnah Kaluwa pia amesimama kwa jambo hili hili. Kwa hiyo si mambo mawili tofauti, na kwa hivyo yote hayajakidhi masharti ya kanuni yetu ya 55, na kwa hivyo serikali inaiagiza ichukue utaratibu wake wa kawaida, na kwa sababu bado tupo hapa, tunaamini kwamba waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu yuko hapa, mtalichukulia jambo hili kwa uzito unaostahili na kuchukua hatua zile ambazo tunazitarajia kutoka kwenu. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, nimpishe mwenyekiti aendelee na ratiba, nami nikaendelee na ratiba nyingine ya kuonana na hao wageni wetu wazito hapo juu. Asanteni sana.